Watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni.
Na Baba yangu aliye mbinguni tutafanyiwa. Maadamu hapa tumekaa tumediscuss pamoja, si ndio? Tumeelewana pamoja, si ndio? Hilo nakwambia tayari limeshajibiwa kwa Mungu aliye hai. Hilo limeshajibiwa. Hilo limejibiwa. Pokea, pokea zaidi. Kwa maana tumediscuss pamoja, tumeongea pamoja, tumeomba kwa pamoja, limekubalika. Limekubalika. Kesi close. Pa! Kesi imeisha. Mstari wa 19 unasema, tena nawaambia ya kwamba wawili wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Mtafanyiwa. Kwa hiyo kila kitu kipo kwenye pulu, kipo kwenye mkondo sahihi. Vipo kwenye mkondo, kwa mambo yako yanaanza kupita kwenye mkondo sahihi. Kwa maana tumefunga mabaya, tumefungua mazuri. Tumefunga mabaya, tumefungua mazuri. Na mimi nakutangazia mkono wako ufunge mabaya, ufungue mazuri. Ufunge mabaya, ufungue mazuri. Pokea mazuri ndani yako. Haleluya, haleluya. Ninafunga magonjwa yote kwako, nayafunga. Pa. Ninafungulia afya njema ndani yako. Nafungulia afya njema ndani yako. Kama kuna namna hivi ya pressure naipiga pembeni, natangaza uwe normal. Kama palikuwa pana namna fulani ya kisukari na kipiga chini, natangaza uwe normal. Pokea normal, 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 normal. Na agiza upako wa kuwa normal. Na tangaza uwe normal. Kuwa kawaida. Kuwa kawaida ya Mungu aliyekusudia wewe. Kwa maana Mungu ametupandisha viwango. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Haijalishi, haijalishi. Sometimes hata kazi, sometimes kuna milango fulani ya kazi huielewi, haifunguki, haifunguki. Ninaufungua mlango wa kazi. Pa. Naufungua kabisa. Nimeufungua kabisa. Nimeufungua. Kuna mlango fulani, kuna uwezekano unahangaika kutafuta kazi. Na kazi unaoipata haieleweki. Na ile kazi unaoipata ina masimango. Haleluya, haleluya. Ninafunga mabaya, nafungulia mema kwako. Mkondo wa mema ukufuate katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu hii ya Mungu zaidi ndani yako. Hakuna uganga wala uchawi kuja kusababisha kufunga milango yako. Milango yako idumu kufunguka zaidi. Milango yako ifunguke zaidi. Nami naagiza mikono yenye nguvu ya Jehova Shag uifungue milango yako katika jina la Yesu Kristo. Amen.